Wajomba zangu, nimwambieni kitu kimoja. Miezi miwili sasa toka mama yenu amefariki, amepata ajali. Lakini kila nikiwatazama naona kama bado mna maumivu na majonzi ndani ya mioyo yenu. Ila ninachowaomba, naomba mjitahidi sana kuweza kuondokana na hiyo hali. Muamini kwamba tayari mama yenu hatunaye tena, ambaye ni dada yangu. Hata mimi naumia sana wajomba zangu, kwa sababu ni dada yangu, alikuwa ni dada yangu. Jambo la kumshukuru Mungu ni kwa sababu ninyi mmebaki hai. Mimi naamini nitasimama nafasi ya dada yangu na nitawalea vizuri na tutaishi kwa amani na furaha kabisa.
Uncle Mwanji, sisi ni watoto wapumbavu sana. Maana kwa 100% sisi ndiye tuliyesababisha kifo cha mama yetu. Kweli Uncle Mwanji, tusingekuja huku kijijini, mama asingefariki. Ni upumbavu wetu uliosababisha yote haya.
Hapana. Mimi naamini mnachokisema sio sahihi, kwa sababu tumeumbwa katika udongo na tutarudi katika udongo. Na kila mwanadamu Mungu ndiye anayejua listi yake ya kuishi hapa duniani. Hata mimi kipindi mama yangu amekufa, ambaye ndiye bibi yenu, na mimi niliumia sana kama nyinyi. Lakini ilifika wakati nikazoea, nikakubaliana na hali halisi ya maisha ambayo tayari yalikwisha kutokea. Na mpaka leo mmekuja mnanikuta mimi hapa peke yangu. Hata dada yangu ambaye niliamini kama angeweza kuwa faraja yangu, naye sikujua hata anakoishi ni wapi. Matokeo yake ndio haya, baada ya nyinyi kuwaleta kuja kutuoneni sisi, mmekutana majanga mengine. Kwa ninachoomba, naomba mjitahidi sana kuweza kusahau kwa haya ambayo yametokea. Tuanze maisha mapya. Sawa jomba zangu? Chekeni basi kidogo. Mnacheka cheka kidogo basi, eh? Si ndio? Aya, mimi nafikiri twendeni ndani kwanza, kwa sababu nimeandalia chakula, mwende mkale. Maana mmeniita anko njoo, na mimi nimekuja kama kawaida yangu. Kuna nini?
Uncle Mwanji, sisi ni wanafunzi. Kuendelea kukaa hapa tunazidi kuongeza machungu zaidi ndani ya mioyo yetu. Tunachokuomba, tunaomba twende wote tukaishi mjini. Tukaishi mjini.
Mimi nikaishi mjini? Hivi anko ukiniangalia sura ya kuishi mjini kweli?
Ndio.
Eti anko. Labda niwaambieni kitu kimoja wajomba zangu. Mimi mjini sijawahi kufika. Alafu kitu ambacho kinanichanganya mimi, mnajua kabisa mjomba wenu sekta ya chini ya hapa kwenye mdomo. Mimi napenda sana. Nimeshazoea hapa, nikipita hapa shambani nimechimba muogo, nimefanya nini, nimedokoa hiki, nimedokoa hiki, nimekula tumbo ngii. Sasa huko mjini nasikia mashamba hayapo. Haya, mimi nitaishije huko?
Uncle Mwanji, kuhusu kula na kulala wewe usiviwazie, vyote utavipata.
Kama hivyo sawa. Sawa.
Ukweli Uncle Mwanji, jiandae kwa ajili ya safari, wala hata usiogope, maana zipo biashara alizoziacha mama, inabidi ukaziendeleze, kwa kuwa sisi ni watoto na bado tunasoma.
Sawa? Sawa. Sawa. Lakini itabidi mnipe muda kidogo. Si unajua hapa nyumbani lazima nipate mtu wa kumwachia na nini na niangalizie ili tuweze kwenda. Kwa hiyo nikimpata tu tunaenda. Sawa? Rafiki yangu Abdul, kuna kitu hapa nataka unisaidie ndugu yangu. Maana wewe ni rafiki yangu mkubwa sana hapa kijijini. Tumefanya mengi sana. Aba bana habagamba nya ngende na beni mjini.
Sasa wewe unajua kabisa Abduli, mimi sijawahi kufika mjini hata siku moja. Ujanja wangu wote ni hapa kijijini.
Njiru. Kwani mjini kuna nini? Mjini kuna ke? Mjini kuna mambo mingi. Masoga masoga tu.
Sawa. Mimi naelewa sana Abduli. Lakini je, hindaso uli mjini numuso walimwe.
Rafiki yangu nalikuumia sana. Leo naleko shangaa sana hangi.
Unafikiri mimi nitaenda kufanya nini?
Njiru.
Na kuna sekta muhimu ambayo mimi naipenda kwenye maisha yangu, sekta ya hapa chini ya pua. Na kinachonichanganya wananiambia kwamba kuna biashara ambazo aliziacha marehemu mama yao, mimi nikazisimamie. Sijasoma hapa nilipo hata yani. I say. Hivi unafikiri mimi nitaenda kufanya nini?
Hapo ndo henyewe sasa.
Ndio penyewe sasa vipi na wewe mbona unichanganya?
Njiru. Kwani kila wenye hela ya garibu some? Pia ba hela bali kusome.
Hapo sasa.
Sio kila mwenye hela amesoma bana. Mali inaendeshwa hivyo hivyo. Unataka kunitia aibu Njiru. Yaani bahati imedondokea baharini. Yangekuja kwangu ungeona. Yaani uliliandu get. Nayombe kine une nwani wani. Nayombe kine.
Ila mimi ninachojilaumu ni kitu kimoja ndugu yangu. Mimi jina langu naitwa Njiru. Lakini kilichoniponza ni kujifanya mimi naitwa UNCLE Mwanji. Kwa sababu nisingesema mimi naitwa UNCLE Mwanji kwa sababu wale watoto walikuwa wanakuja kumtafuta mjomba wao na bibi yao ambaye mjomba wao alikuwa anaitwa Mwanji. Sasa mimi baada ya tukio lile ya ajali ile kuiona, kwa sababu nilikuwa niko peke yangu, nikaamua kujifanya mimi ndo Mwanji wakati mimi naitwa Njiru. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo watoto wanaamini kwamba mimi naitwa Mwanji na ndio mjomba wao wa halali kabisa.
Ehe. Nenda. Ukapate mahela. Hii ni bahati. Watu wanaishafiwa. Wachire mama wabo. Ubebe hu ndugu wabo, mami wabo. Nolobi wa bandia.
Hivyo unanipenda kweli wewe Abdul wewe? Unaamini kama mimi ni rafiki yako kabisa wa damu kabisa?
Njiru, au tubadilishane?
Hapo.
Tubadilishe na junene.
Hapo sasa kwenye kubadilishana hapo bana. Hapo hamna hapo. Hapo.
Akuboko yaga na junene.
Taenda mwenyewe bana. Potelea mbali. Nikifa basi, nikinemeka basi, itakavyokuwa hivyo hivyo. Mimi nitakujulisha ndugu yangu.
Karibu sana UNCLE Mwanji, hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante. Asante sana.
Karibu ukae.
Hapa eh?
Hapo. Leta begi nipeleke.
Wewe, Yuni.
Eh?
Mbona kama pananesa?
Ndo palivyo. Jisikie huru UNCLE Mwanji. Kuanzia leo utakuwa hapa pamoja na sisi.
Asante sana.
Pazuri.
Pazuri sana. Sana. Tofauti na kule kwetu Ilangu kule kijijini kule. Kijiji chetu kile, mkiona kilivyo?
Nimepaona vizuri. Hivi kule siporini kabisa hivi hamkutanagi na masimba machui yale mafisi yale mabaya mabaya yale.
We, kipindi cha nyuma ilikuwa saa 1 tu watu wote ndani. Unasikia masauti ya kulia wo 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 wo. We, yamekula watu kipindi cha nyuma, ila sasa hivi kidogo yameisha. Sasa mbona mmekaa tu kwa amani pale miezi miwili mizima? Ah, see, kuzuri. Ndio maana mnapendeza. Kumbe mnakaa pazuri hivi. Maskini. Junior, Sasa unajua kule kwetu kwenye maduka kule kuna soda.
Soda.
Sasa kule kwetu unajua umeme hamna kijijini. Sasa huwaga nasikia kwamba soda zile kuna kitu wanaweka mle zinakuwa za baridi.
Wanaweka Kwenye fridge.
Zipo hapo? Hilo hilo. Zipo.
Kama hilo.
Ah, zimo.
Zimo.
Kalete. Niletee baba ya baridi. Kalete ya baridi eh?
Ah, Mwanji.
Eh? Sijawahi kunywa. Sijawahi kunywa, nataka nione. Wewe peleka mabegi ndani. Ya baridi baba. Eh. Ah. Kama kanyao eh. Kaa hapa bana. Jamani, hivi kweli sisi tumezaliwa kweli jamani? Yaani sehemu nalala kwa shida ama hofu, jumba linaweza likakuangukia muda wote. Lakini kuna watu wanaishi sehemu kama Ulaya. Mimi hapa hata nikilala nje mimi sawa tu. Sawa kabisa. TV anasema eti TV. Wakati nilikuwa najua kioo. Sasa. Sawa. Ngoja. Ngoja sasa. Abduli. Naita.
Halo?
Abduli.
Ah, Njenu. Kinenu wani wane.
Nimefika baba. Nimefika, nipo tayari.
Ukashika.
Baba. Sisi huko sio binadamu wa kawaida. Sisi huko ni mfano wa wanyama. Yaani hapa ninapokuambia nimekaa katika bonge la jumba. Yaani ukiona wewe mwenyewe utachanganyikiwa. Baba. Huko kwa kweli kuniona itakuwa ni ndoto tena.
Wacha we.
Mimi ninaomba tu kwa kibanda kangu niangalizie vizuri. Lakini kurudi labda nahisi hapa ndani kuachia.
Sasa.
Kwa sababu hapa nilipo huwezi kuamini kama ni sehemu ambayo wanaishi binadamu.
Sasa Lulu, utizoniba nani Lulu shi baba. Usinisahau. Nakwambia usinisahau na mimi.
Ah, hizo sasa tamaa kusema nikulete sasa hivi. Tulia kwanza. Tulia. Sasa hapa mzee naachia mguu. Ngoja kwanza nakupigia.
Ah, wala usiwaze. Kila kitu kilichosoka kete. Yaani usiwaze nyumba yani yiliho iko vizuri kabisa yani hakiwezi kuharibika kitu. Yaani hakiharibiki ka kitu kokote.
Sawa baadaye.
Sawa Lulu.
Haya. Haya baba.
Igai.
Haya. Jamani. Sasa hapa picha ndo linaanza sasa. Picha linaanzia hapa. Juma rafiki yangu, kama unavyojua kwamba toka nimefika hapa mjini, wewe ndo rafiki yangu wa kufa na kuzikana. Ujanja wangu wote nilionao mimi, pasipo wewe mimi sio kitu. Sasa kuna kitu kimoja nataka unisaidie rafiki yangu. Kama unavyojua hawa watoto wanaamini 100% kwamba mimi ndio ndugu yao kabisa wa halali. Hey. Sasa nachokitaka mimi Juma, nataka kabla hawa watu hawajashituka, nataka nihakikishe nalisi kila kitu.
Mwanji, acha ujinga. Laiti nikiwa nimeipata mimi hii bahati, utututoto nikiwa nimetutilia sumu muda mrefu sana.
We, sio Sasa Juma, hii sikuwa kabisa hii.
Acha ujinga. We kaa na mambo yako ya kijijini kule. Laiti wakipatikana ndugu halali wa watoto, ndio utapojikuta unacheza sarakasi kwenye transformer.
Eh? Eti eh?
Sio eti eh. Ndio muda wako huu.
Hapo sasa nimekuelewa. Hapo nimekuelewa Juma. Nimekuelewa kabisa.
Mwanji. Mwanji.
Nakuona uko kwenye makangizi.
Mwanji hapa. Kama kawaida yangu.
Ha, umesuka.
Cheza la mjini. Niko vizuri. Niko vizuri.
Naona umependeza.
Vitu vya DS Fashion ndio vimefanya nipendeze hivi.
Anko bwana, umependeza.
Asante sana.
Anko Mwanji,
Naam.
unajua kwa sasa wewe ni kama baba na mama wa hawa watoto. Hivyo jitahidi sana kuwapa furaha, upendo, wasijihisi ni wapweke.
Natambua kuwa huo ndio wajibu wangu. Na kuhusu furaha, upendo, amani, hapa ndio nyumbani kwao. Kwa hiyo hilo ondoa shaka.
Mwanji, nafurahishwa sana na maneno yako. Natumaini hata marehemu dada yako huko aliko anajisikia amani sana.
Hakika. Hakika, hakika, hakika. Na imani itakuwa hivyo.
Vipi, chakula umewaandalia?
Ukiniona nimeshika chupa hii. Jua niko kwenye mahanjumati. Na hasa Junior ana kiherehere sana. Akifika tu, anko, vipi msosi? Nini? Kila kitu kipo tayari. Kwa hiyo hapa kila kitu kipo tayari.
Au sio?
Kama unavyoona, huu ni ubwabwa, pale pale ni maharage mboga. Kwa kila kitu kipo sawa. Wao wakifika tu ni hapa tu.
Haya bwana anko.
Mwanji. Ukisikia Mwanji ndo mimi.
Vipi sasa kuhusu masuala ya
Kaa pale, sebuleni. Ondoa shaka.
Mwanji bwana na maneno?
Mimi niko vizuri.
Jamani.
Subiri hapo uone.
Haya, mwenyewe sikia mwingine.
Anko Mwanji ndo mimi hapo. Niko.
Photocopy.
Alafu hujawahi kuonja chakula changu wewe.
Ndo nakaa nikisubiri.
Nisubiri, nisubiri. Nisubiri hapo.
Wewe Mwanji wewe.
Asubiri. Nisubiri hapo.
Haya, ulikuwa wapi?
Nimetoka kuwaona watoto.
Watoto. Una watoto nje na kwangu. Hivi unajua mke wangu, haya maisha sasa nayachoka. Maana wale watoto wamegeuka kama wako. Kila siku mguu haukatiki kwenda kule. Au unamtaka Uncle Mwanji?
Sasa mume wangu, naona huku navuka mipaka. Lakini kumbuka wale ni watoto wa marehemu rafiki yangu. Na mimi ndo niliyebakia kama mama yao. Na Uncle Mwanji.
Aha, ndio maana anasema hapa kuna kitu kati yako wewe na Uncle Mwanji. Sasa nakwambia utanijua mimi ni nani. Haki ya Mungu utanijua mimi ni nani. Si ndo mume wako? Si ndo kama baba yako? Haya.
Nadhani sasa mazingira mmeyapenda. Kwa sababu ukijaribu kuangalia ni eneo ambalo ni zuri, sehemu ya kuogelea. Ukitazama huku kuna vijumba kwa mbali, kuna upepo pia mzuri.
Hivi Uncle Mwanji, unatuchukulia si poa eti?
Kwa nini?
Sisi tunaweza kuogelea kwenye sehemu kama hii yenye uchafu hivi. Una bata wanaogelea huko. Sisi tunaweza kuogelea. Unaweza kutuleta kwenye sehemu chafu hivi na machafu chafu bata wanaogelea.
Haya machafu haya. Hivi nyinyi watoto nyinyi. Haya maji machafu haya.
Yana usafi gani?
Basi sawa. Mnaona mbele pale? Pale mbele pale. Pale maji yake safi kabisa. Twende mzee. Twendeni pale tuame. Dogo.
Maji haya mazuri kweli. Napenda sana kuogelea. Ango, mimi napenda kuogelea sana. Sasa naomba twende kabisa, maana kuogelea raha wewe, na wewe ungie mwe. Mazuri sana. Mazuri kabisa. Mazuri kabisa. Mazuri. Mjomba. Wow. Kuogelea wewe hutaki? Ngoja kwanza. Umeona? Zamani sasa wakati tunajifunza niko jeshini kule. Nilienda kuliko hii. Wajomba zangu, njoeni hapa. Njoeni. Njoeni kabisa. Umeona nilivyoogelea pale? Mimi wakati niko jeshini nilikuwa naogelea kwenye mabwawa kama haya, naogelea tu, naogelea, naogelea, naogelea. Kwenye mmesema kwenye manini? Beach. Kwa beach maji yanakuwa ni masafi kuliko haya.
Naona mama mdogo Upendo umependeza.
Asante mwanangu. Lakini mbona hata umependeza?
Asante. Sasa mama mdogo Upendo, kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie, maana Uncle Mwanji simuelewi kabisa.
Humuelewi? Kafanyaje?
Unajua mama mdogo, sisi ni wanafunzi, lakini leo tuna wiki hatujafika shule
Sababu ni nini?
sababu hatujalipa ada na anko anatuangalia tu. Sasa mama mdogo, kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie, maana mama aliacha shamba. Sasa nilikuwa naomba ushauri kutoka kwako, nafanyaje?
Mwanangu, si anko yupo? Kwa nini usimshirikishe? Anko ndo kila kitu.
Mama mdogo, wewe unielewi. Nimekuambia hivi, Uncle Mwanji simuelewi.
Nyie madogo vipi? Mbona mnapita bila kusalimia wakubwa zenu? Au mmekuwa nini? Salimia bwana.
Hivi kwa nini unajiona mbabe sana? Au kukuchekea kwetu ndo shida?
Oya, cheki hawa maboya. Kwani wana nini? Wafanyizie. Nikufanyie kama nilivyomfanyia dada yako majuzi.
Kwani kaka Nyanda, tatizo nini?
Tulia dogo wewe, nimfanyizie huyu boya.
Mama mdogo, mimi nimekuita hapa, kuna kitu kinanichanganya. Hati za shamba sizioni na sijui nani aliyechukua.
Uncle Mwanji, nadhani umemsikia mtoto alivyoongea. Na humu ndani mnaishi watu watatu tu. Mimi sidhani kama kuna mtu atatoka huko alikotoka akaja humu ndani kuchukua hati. Hizo hati zimeenda wapi?
Kwa hiyo mimi ndo nimechukua. Junior, nimechukua mimi?
Joan, mimi ndo nimechukua? Sijachukua. Na kwanza labda nikwambie mama mdogo Upendo, mimi hata rangi yake sijui ikoje. Kwani ndo vini? Eti nini ndo vini?
Mwanji? Mwanji?
Nini?
Usitufanye si watoto wadogo. Tunajua kila kitu.
Kwa hiyo unanikoromea? Mimi Uncle Mwanji unanikoromea? Nimesema hivi, Junior, nielewe vizuri, anko wangu sijachukua.
Mama mdogo, mimi nipe tu muda wa siku 2 tu. Tamjua aliyechukua hati hizo ni nani.
Hapo sasa umemsikia? Siku hizi mbili. Alafu muone kama mimi ndo nitakalo. Alafu wewe sikia. Kelele chako. Kelele chako cha kujipendekeza pendekeza na kuona ukati mguu wako kuja hapa kila siku kodo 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 kodo. Umeitwa hapa? Unanitaka eh? Unanitaka wewe
Mimi nikutake wewe?
eh? Unanipenda penda. Na kuona unanipenda penda wewe.
Kwa kipi ulichokuwa nacho mpaka nikutake? Kwa hiyo t-shirt yako ya princess au hiyo kofia lako? Uncle Mwanji, sikiliza. Naomba hizo hati zipatikane. Vinginevyo.
Sikiliza Uncle Mwanji, ila anachotaka hizo hati zipatikane. Wewe kama unanipenda mimi sema ukweli. I'm single boy. Yeah, kama unanitaka sema. Na kuona kila wakati unakuja umejipodoa podoa, umejipaka paka si manini manini, sijui manini manini, unitege, unitege mimi. Shutu.
Yaani mimi upendo utake wewe? Kwa kipi?
Mwenyekiti, nafikiri mheshimiwa, kutokana na heshima yako ulionayo kutuongoza katika mitaa yetu, siwezi nikakuua sana eh? Kutokana na eneo lilivyo, nimeona kwa kuwa ni wewe nikuuzie tu shilingi milioni 15. Lakini angekuwa ni mtu mwingine kutokana na eneo jinsi lilivyo, nadhani hata milioni 30 ningemwambia.
Hapana. Mimi na shilingi milioni 10 tu kama nilivyokuambia. Sasa fanya kitu. Nakupa milioni 10. Sawa?
Mwenyekiti.
Yaani milioni 10 ndio iko cash. Jioni nikupatie pesa yako tunabadilishana.
Mwanji. Mwanji.
Nini? Niache bana.
Eh bana, vipi tena?
Yaani nilikuwa najaribu kutafakari milioni 15 na hisi ndio itakuwa sahihi kutokana na eneo jinsi lilivyo mwenyekiti, kwa sababu ukiangalia kule kote huku kote huku kote huku kote huku, kwa hiyo nikaona kutokana na wewe heshima ulionao mheshimiwa mwenyekiti, nikasema nisikubamize sana, tufanye tu hiyo milioni 15 tu ili tuweze kufanya biashara.
Wewe Mwanji unataka nini?
Nitakutandika nalo ili wewe 10.
Eh? Vipi tena? Utampiga nani tena?
Mheshimiwa, niko sawa. Niko sawa kabisa. Ila fanya hivi mwenyekiti, kama nilivyokuambia. Fanya milioni 14 tu ili tuweze kufanya biashara. Lakini milioni 10 utakuwa umeniua kutokana na hata kama biashara ni sasa hivi hali ni ngumu, watu wanajifungia ndani kutokana na ugonjwa wa corona, lakini ninaamini kwamba hata hiyo milioni 14 kidogo na mimi niangalie kwa upande mwingine kutokana na eneo jinsi lilivyo.
Wewe unauza ni kwako?
Nimekwambia tutamalizana nyumbani. Hivi wewe unakuwa mjinga?
Unasema? Wewe tutamalizana nyumbani, si ndio?
Sina maana kwamba nilikuwa nakwambia wewe, nilikuwa najaribu kutafakari.
Basi utanitafuta.
Mwenyekiti. Nilikuwa sikwambii wewe ndugu yangu, nilikuwa najaribu kufikiria hiyo milioni 10 ulioniambia.
Mwache tu aende, maana unachokiuza sio hata cha kwako.
Hivi wewe unataka nini wewe? Mwenyekiti.
Wewe nitafute bana.
Wewe kwa hapa.
Wewe hapa kwako? Hivi wewe unataka nini wewe mtoto wewe? Ili eneo la kwako hili? Wewe nitakuja kufanya kitu kibaya ambacho utakuja kusahau wewe kwenye maisha yako wewe. Utakuja kuona kwanza ushanichanganya. Nakwambia hivi, utaona nyumbani. Mjinga mkubwa wewe. Unifuata tu kila eneo unalokwenda mimi. Eh? Wewe unataka nini mjinga wewe?
So, yani jiamini. Uko mwenyewe, so huyu mjinga ataenda kuishi huko alipokuwa anafanyaje? Alipokuwa anaishi. Wewe ni kwako kuanzia sasa hapa, kuwa huru, kuwa na amani. Jisikia nyumbani, mtoto mweupe mama. Tazama. Tulia, mtu.
Bukuru, hiki ninachokiona ni macho yangu au macho yangu yananidanganya?
Hiki unachokiona macho yako kudanganya, ila ni ukweli mtupu. Na kuanzia hivi sasa huyu unayemuona ndiye atakayeshika nafasi yako. Wewe nenda kale huko huko watoto wako ulionao. Si una watoto mama? Maana naona siku hizi unapata watoto umeshazaa.
Ina maana mume wangu umeamua kunidharau kiasi hicho, hakuna amua kuniletea mwanamke.
We, ishia hapo hapo. Mwanaume ulishindwa kumtunza ndio maana kanifuata mimi.
Kweli kabisa. Hakuhakika.
Sawa mume wangu, asante sana kwa yote unanifanyia, ila tambua Mungu yupo.
Mungu na yupo kwa kweli, ndio maana wako ukapata mtoto kwa Uncle Mwanji. Chukua kilichokuwa cha kwako. Toka, nenda kwa Uncle. Sio umeolewa mama. Sio umepata watoto. Fanya utoke. Sawa. Nenda bwana, watumbulia macho nini?
Au nikakusaidia kutoa mabegi.
Acha tusijisumbue tu. Hamna, usijichoshe, usijichoshe. Acha. Chukua utoke basi. Unatumua macho na misiba hapa bwana. Hem, toka tolee uchulo bwana hapo. Vipi bwana? Eh? Ma.
Karibu. Mama mdogo Upendo, umekuja kuishi na sisi hapa? Itakuwa vizuri sana. Maana Uncle Mwanji anatutesa sana.
Wanangu, nasikitika kwa kuwa mnachokifikiria sio kilichonileta kwa sasa. Ukweli wanangu, narudi nyumbani kwetu kijijini, maana baba yenu mdogo alikuwa hapendi mimi nikija kuwaona huku, na nilivyokataa kumsikiliza ameamua kuleta mwanamke mwingine nyumbani na kunifukuza tena kwa matusi.
Mama mdogo, mimi sitamani uondoke. Ni bora tuishi yote hapa nyumbani. Ni kweli mama mdogo Upendo, tutaishi wote hapa. Uncle Mwanji nimegundua sio ndugu yetu kwa mambo anayotufanyia.
Kwa nini unasema hivi?
Unakumbuka kuhusu hati zilizopotea humu ndani?
Ndiyo, nakumbuka, Kwani imekuwaje?
Mamdogo alichukua Uncle Mwanji kwa ajili ya kwenda kuuza lile shamba. Mimi ndiye niliyezuia, na kibaya zaidi amejaribu mara kadha kutaka kutuua. Huyu kweli atakuwa ndugu yetu?
Bukuru, afadhali tumekutana ndugu yangu. Hivi kweli kujitazama ni mwanaume sahihi? Uko sahihi kabisa na akili zako ziko sawa?
Ndio sahihi. Yaani niko sahihi kabisa na akili zangu timamu.
Hivi yani mwanaume ambaye una akili zako timamu kabisa na zimekamilika, unamwacha mwanamke ambaye mmekaa kwa muda mrefu na anakupenda kwa sababu ya malaya kama huyu?
He? We baba, nakuheshimu na naomba uishie hapo hapo. Mimi sio kahaba.
Hebu tulia, tulia. Mwanji umefikia sasa hatua mbali.
Mara nyingi mimi huwaga sipendi kuongea na wanawake.
Mwanji, narudia tena sasa umefikia hatua mbaya sana. Mwanamke nimekuachia. Sikukufuata kabisa. Uliona nimekufuata? Sasa unaniambia kwamba huyu ni kahaba. Kahaba yule uliokuwa naye wewe niliyomwacha mimi ukamchukua wewe. Kwamba siwezi nikachanganya changanya mimi na wewe, huyu ndo kahaba.
Kweli nimeamini ukiwa mfupi na akili zinakuwa ni fupi. Akili zako nazo ziko fupi wewe.
Baba mimi mfupi. Baba mimi cholu. Mwanji, mimi nimekuchukia muda mrefu sana ila sina kinyongo na baba, nimekuachia mke. Hebu relax.
Jaribu kujichunguza sana. La sivyo itakugharimu.
Baba, mke nimekuachia, kaa naye.
Eti eh? Kweli nimeamini.
Na utaweza.
Nitabishana na wewe bure lakini nitapoteza muda wangu bure. Kwa sababu hauko sawa wewe katika akili yako.
Au mama au mimi sina akili.
Wewe msogea hapo huko bwana wewe.
Wewe Mwanji, wewe Mwanji, wewe Mwanji.
Sio unanitishia. Unanitishia mimi? Unanitishia? Sio nakupendea ni mtu mwenye kimbirikimu wewe.
Wewe unanionea maya, mimi ndio muha wa kwanza kuwa mjanja wewe.
Kabisa. Mfupi kama nyundo, toka zako bwana wewe. Toka bwana.
Muha wa kwanza ni mimi.
Upupu umejaziana kama kitufe.
Na la Mwarabu kana huo mzigo wako.
Nenda zako bwana wewe.
Yule ni zigo la mavi.
Wewe mwanaume mfupi mwenyewe kama kinyundo. Unawacha wanawake wanahangaika tu kwa sababu yako. Wanakupendea ni mchenzi wewe. Baya kabisa.
Sio mwanamke, sina shida naye. Huyu Mwanji anionea mbaya sana. Wewe Mwanji, wewe. Wewe.
Toka.
Hey. Wewe unijui wewe Mwanji wewe.
Uncle Mwanji, kitu nachotaka kukifanya nimekijua kabla hata hujategemea kukifanya.
Njoo. Nilikuja kuangalia kutokana na kule kwangu nimeona kuna mbu wengi sana. Nikasema nije niangalie kwenu hapa kama neti iko sawa.
Unachotaka kukifanya itakugharimu.
Hakuna shida tu mjomba. Hakuna shida. Hakuna shida. Usiku mwema. Bye. Mlale salama eh?
Wow, wanangu. Wow, wanangu. Hamjambo?
Jambo, shikamoo mama.
Marhaba. Najua mmechoka. Pumzikeni, niwaandalie chakula, sawa?
Mama. Kwanza mimi hata sina njaa, labda Joan. Hata mimi hata sina njaa.
Kwa nini hamli? Mmekula wapi?
Hivi mama, sisi ni kama nani humu ndani?
Watoto wangu.
Watoto wako eh? Hivi ingekuwa ni wewe unafanywa yote hayo, ungefurahi?
Nimewafanyia nini? Nimewanyima chakula? Au kipi kibaya nimewafanyia? Mbona mimi nawapenda watoto wangu?
Kama unatupenda, si ungetutimizia kila kitu tunachokitaka?
Junior, sielewi hiyo maswali unaoniuliza.
Tunakwambia kila siku tunataka kwenda kwa bibi na Uncle Mwanji, hutupeleki. Kwa nini?
Aha, kumbe tatizo ni kwenda kwa bibi na Uncle Mwanji. Sasa subiri niwaandalie chakula, alafu tutaenda kwa bibi na Uncle Mwanji.
Mama, nadhani umetuelewa. Mimi sina shida hata na chakula chetu.
Joan,
Unaona? Unaona?
Rafiki yangu Pendo, yaani humu ndani kwangu nakosa amani kabisa na watoto wangu.
Kwani wamekuwaje? Na tatizo lao haswa ni nini?
Yaani watoto sio wakula, hawaongei na mimi. Basi wakiongea na mimi wanachokitaka ni kwenda kwa bibi yao tu na uncle wao Mwanji.
Mama Junior, kwani tatizo hapo liko wapi? Si ni kitendo cha wewe kuamua tu na kuwapeleka?
Yaani sio kwamba mimi sipendi kuwapeleka, natamani sana, lakini kuna tatizo.
Tatizo?
Atazaliwa mtoto wa kiume, na ndio mimi nimezaliwa mtoto wa kiume. Hata wewe nakutabiria utazaa mtoto wa kiume, na huyo mtoto wa kiume utakayemzaa atakuwa ni msaada sana kwa watu wote, si kwako tu. Naomba nikuondolee maumivu. Unajisikiaje? Unajisikia vizuri? Basi hongera, asante sana, unaweza ukaenda.
Hivyo ndivyo alivyopatikana Junior.
Do. Pole sana shemeji. Ila pamoja na yote hayo, inabidi wapeleke tu watoto ili kuepusha kelele kati ya wewe na watoto wako. Itakuwa ni vizuri sana.
Mimi mbona simuelewi mama? Kaka Junior, wewe unamuelewa mama? Kama wewe humuelewi, mimi nitaweza kumuelewa kweli? Mimi mama mbona ananichanganya?
Ujue nyewe mnanichanganya. Nitawabamiza mabao. Wanangu, najisikia vibaya sana kuona amani ya humu ndani imepotea. Hadi chakula mnanidhiria, inaniuma sana.
Hatutakula wala hapatakuwa na amani mpaka utupeleke kwa bibi na Uncle Mwanji. Hakika itakuwa hivyo. Haiwezekani tuwe na ndugu ila tusiwajue. Siku utakayokubali tule chakula chako tena ni siku utakayokubali kutupeleka tukaone bibi na Uncle Mwanji. Nje na hivyo, acha tufe na njaa.
Nimewaelewa sana wanangu. Niko tayari kuwapeleka kesho asubuhi na mapema tunaenda kwa bibi. Sawa mama? Si ndio? Twendeni sasa mkale eti.
Kupa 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 kupa. Hili halijanoga. Sasa huyu vumbi huyu inabidi anitengenezee biti kali konki.
Ah, ndio umekuja ukaa huko eh?
Naandika mistari hapo. Kupa kupa kupa.
Msubiri kwanza. Hivi Uncle Mwanji nikukanye mara ngapi na unielewe?
Kuhusu nini?
Majuzi tupeleka kule kwenye kile kibwao ili ukatudumbukize tufike katika kile kibwao. Lakini mimi nikawa nimeshajua lengo lako. Usiku wa kuamkia leo umetunyemelea tuchome na kisu. Yote haya bado tu.
Wewe mtoto wewe. Umekuwa sasa unakoroma mbele yangu. Unakoroma. Yaani umekuwa unakoroma sasa.
Haya, msubiri bwana. Sasa sikia. Kuanzia leo hatukutaki humu ndani na uondoke.
Wewe wewe. Wewe mtoto wewe. Mbona kiburi sasa hivi? Lakini aka katoto kakoje? Kila nachokifanya kanajua. Kila mipango yangu kanajua. Wakanaingia moyoni mwangu. Akilini mwangu.
Kapicha kanko wako. Kametoka vizuri eh?
Sasa mbona umekatoa hivi? Huyu mpiga picha mshamba eh? Kametoka vizuri. Lakini sasa amekafanya kadogo sana. Angekakuza kote kakajaa hivi.
Sasa si ndio digital?
Digital ndo nini sasa? Hapo umeshaanza kuniletea mambo ya kusoma soma vyako, usomi wako mimi siutaki. Digital ndo nini?
Yaani hivi tunaenda sasa hivi mambo ni tunaenda na utandawazi. Maisha sio kama vile ambavyo wewe ulikuwa unataka kipindi ambacho unakuwa.
Lakini kametoka vizuri. Na haka nakaona kabisa haka katakuwa kama mjomba wake Njiru. Mimi hapa Njiru.
Unaona hata macho hayo.
Tumefanana kweli kweli.
Janja janja kama enzi zile ulipokuwa kadogo na kupakata.
Vipi kwa ni kamera?
Na huko ndani kamera.
Ah. Kametoka vizuri, sio mbaya. Kamependeza mwenyewe.
Sasa unajua nini? Unavyocheka vile. Kwa sauti inakuwa inajirudia rudia inajirudia rudia inajirudia rudia. Ndio nini sasa?
Hii ni unajua kaka kabisa jinsi nilivyo mimi. Ni mzee wa kicheko. Naitwa yani ingewezekana ningeitwa kicheko.
Unajua vile kama mtu umekaa ndani ya nyumba fulani hivi alafu kwa unapiga kelele ah! Inakuwa inafanyaje nyumba? Inajirudia rudia sauti inapaa.
Kama mwangu hivi. Mwangu. Yaani sauti ile inakuwa inapotea potea.
Sasa katika ile mwangwi inabidi mimi nibadilishe. Yaani ile jina lako si Njiru, inabidi nikuite Mwanjiru. Hilo linakufaa. Yaani litakupendeza kweli.
Kwa mimi niitwe Mwanji.
Mwanji.
Mwanji. Mbona kama jina baya hilo?
Yaani hivi kuanzia leo hilo ndo jina lako Mwanji.
Pole sana dada yangu. Lakini mama amekuaje sasa hivi? Imekuwaje mpaka nafikia stage ya kusema kwamba anataka kamtupa huyo mtoto au amuue? Ni kipi alichomkosea malaika wa Mungu? Mbona nipa wakati mgumu sana katika hili? Au labda kuna chochote labda unakijua ambacho mimi sikifahamu katika kati yako wewe na mama na huyu mtoto?
Hapana. Sifahamu chochote mimi.
Sasa shida ni nini hapa? Au Au labda kwa sababu mtoto baba yake hayupo, alipata ajali akafariki, labda pengine ndio maana ndio sababu. Kwa kweli inanipa wakati mgumu kuweza kujua nasaidiaje hapa. Ukizingatia dadangu mimi hapa naishi tu kachumba kenyewe kamoja na sebule. Sijaoa, sina familia. Ningesema labda uje ukae hapa nyumbani na mimi, lakini ni yale yale. Mimi naishi kisela kama unavyoniona. Sasa unadhani kwamba tutaishije katika maisha haya? Hata nikisema labda wewe utoke kule kwa mama uje hapa nyumbani, ni yale yale, utakuwa hujakimbia chochote kwa sababu hapa mama kila siku anakuja. Kwa mimi nachoweza kusema ni utafute namna wewe mwenyewe kuweza kufanya. Lakini mimi katika hili kwa kweli naona sina namna ya kukusaidia.
Lakini kaka, ina maana hata wewe unaniacha niangamie?
Sina
Nitaenda wapi mimi sasa hivi? Nina mtoto mdogo kama huyu. Nitaenda kuishi kwa nani? Sawa kaka. Sina jinsi nyingine yoyote ile ya kufanya. Kwa kuwa na wewe umeridhika ili litokee, haina jinsi. Nitaondoka. Lakini tambua ninapotoka napafahamu, ila ninapokwenda sipajui.
Sina namna ya kumsaidia. Hata kama ningekuwa naweza kusaidia, ningemsaidia. Sasa mimi nimsaidie. Lakini mimi naamini hapa sio bure. Hii sio bure, kuna jambo tu huyu atakuwa amenificha. Kwa sababu mama yangu mimi sio mjinga. Sio mpumbavu atake kumuua huyu mtoto bila sababu za msingi. Hata kama kweli ndio ana roho mbaya, au anasema ana roho ngumu, lakini kutakuwa na tatizo hapa alipo katikati.
Nangu nimewaita hapa kuhusu jambo la mjomba wenu. Najua aliwafanyia mambo mengi sana mabaya. Ninachowaomba, huyo ni ndugu yenu na atabaki kuwa ndugu yenu. Hata kama alifanya jaribio la kutaka kuwaua, haina budi kumsamehe. Sawa nangu.
Kwa kweli mamdogo, mimi kumsamehe tena itakuwa ni ngumu, maana yule ni muuaji na sio ndugu yetu. Hakuna ndugu yetu mwenye roho mbaya kama yule. Hata mama alituambia ya kuwa eti ndugu zetu.
Njiru, naona mjini mambo yamekukubali, yani umependeza. Mambo masoka.
Kwa kweli namshukuru Mungu sio mbaya sana. Lakini pia na hapa kijijini naona kumebadilika sana. Watu wanajitahidi kidogo kujenga jenga, sio mbaya.
Kubadilika gete kijiji shize.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Niambie, kile mjini kunoko.
Huko bana. Naweza kusema ni sawa lakini sio sawa. Ndugu yangu, mguu wangu kuja hapa. Nimekuja kuangalia kwanza mazingira ya huku nyumbani na pia nimekuja kidogo unishauri jambo.
Diki hangi.
Nimegundua kwenye hii dunia hela inaweza kaa kwenye mfuko wako alafu kajibia mwenyewe. Ukiwa ni mwizi sana unaweza kukuta kamba zimeanikwa ukaiba alafu kakuta umeiba nyumbani kwako.
Njiru.
Na kukwela kunene. Unamaanisha nini? Mimi sielewi unasema nini.
Bana wale watoto bana. Nimegundua ni watoto wa marehemu dada yangu kabisa wa halali.
We. Jiru.
Nashindwa hata nifanye nini. Nimevurugwa, akili yangu haiko sawa.
Wale ni wajomba zako kweli?
Wajomba zangu Mama mmoja, dada yangu kabisa.
Ba mami yogeti. Ehe.
Unajua baada ya kugundua kwamba watoto ni wa marehemu dada yangu kabisa, baada ya kuona picha ambazo dada yangu aliwahi kumpiga ule mtoto wa kiume, nimekuja kuikuta iko ndani. Sasa nachojiuliza, nitawaeleza nini wale watoto? Kwa sababu tayari wameshanichukia. Nimediriki mpaka kuatilia sumu mimi kutaka kuwaua wale watoto. Wameshaniona kama ni adui kwenye familia.
Jiru. Wale ni watoto. Abe nao bana tu. Bakodumu kukuelewa shose shose. Yaani utakachosema wewe. Abo ibakuzunya do ndio. Ndio. Dono kule magete.
Lakini
Unaogopa nini Njiru? Nenda mjini ukaongee nao. Sidhani kama anaweza akakataa. Uliomtendea yote mtoto anasahau hapo hapo. Chako kalomele nabo. Au umechoka kuishi mjini?
Sijachoka.
Jiru.
Mimi nafikiri Abduli, ushauri wako ngoja nikaufanyie kazi. Wacha nikajaribu kuzungumza nao kwa sababu hata hapa kukaa nashindwa, kwa sababu nimekuja tu kukupa taarifa na kuangalia mazingira ya kibanda. Mimi naona acha niende. Kama itashindikana nitarudi kwenye kibanda kangu. Na kama watanielewa basi nafikiri nitakupa taarifa.
Wewe nenda. Na mimi niko naendelea kama mtaji kangu akasuna.
Sio mbaya. Wewe endelea kukomaa. Kama kutakuwa na mabadiliko ambayo yatatokea, mambo yakakaa sana nikaelewana nao, nafikiri nitakusaidia zaidi ya hapo.
Tafurahi sana.
Sasa hivi nitakuhamishia mjini ukafanyie mjini kwa sababu kijijini naona wateja ni wachache.
Mjini akali majibizi.
Bwana mimi acha nikuache.
Sawa sawa.
Nafikiri tutawasiliana.
Kwa kweli nimeshindwa kabisa nikusaidie nini juu ya tatizo lako. Maana nimeongea na watoto wameshindwa kabisa kukuelewa. Sina namna nyingine ya kukusaidia.
Kweli najilaumu sana dada Jane kwa mabaya niliyowatendea watoto. Nashindwa hata niuweke wapi uso wangu. Hasa nikikumbuka dada yangu huko aliko. Na mimi najisikia vibaya sana juu ya mabaya niliyowatendea watoto. Lakini mimi sikujua haya. Kama nilivyokuambia dada Jane, mimi sikujua kama ndugu zangu kabisa wa halali. Tamaa zangu mimi zinaniponza mimi.
Ni kweli, jipe moyo. Wanaweza kurudisha mioyo yao wakakusamehe.